Uko pale Peter Mapunda. Mapunda anamimina kona nyepesi tu ile, Jean Marie Girukwishaka anautoa.
Ya, ile kona haikuwa mzuri kwa sababu kona mzuri siku zote unasema upige usawa ule mwamba wa juu, lakini ile kona imekuwa ya chini na Isa alikosea kuupiga ule mpira na kuokolewa kirahisi kabisa na mabeki wa Mwadui.
Salim Hamis Maridada anacheza pale. Awadh Juma captain anamwekea Paul Nonga, 2 against 1. Paul Nonga! Oh, goal nzuri sana. Huyu ni striker ambaye hutaki kumletea mzaa kabisa. Tazama akiwaacha walinzi wawili katikati yao, anapenya na kutumbukiza gozi ndani ya kamba. Pasi nzuri sana anawekewa na anapiga salute. Huyu ndio striker ambaye ni wa kuchungwa sana ndani ya kikosi cha Mwadui. Tazama goalkeeper wa Majimaji Asi Musa akiwa na tafakari nini kimetokea. Manake Nonga ameenda kama mshale hivi, sharpness ya hatari. Outer pass nzuri sana ile. Luhende David Charles, kuna msitu ngumu kupenyeza pale. Mugeveke Joram
Na ule msitu ulivyo pale mwa timu ya Majimaji wamejirundika pale. Kwa hiyo
ameukuta Jean Marie, weka ndani kule. Oh. Kuna mlinzi wa Majimaji alizembea akiamini mpira umetoka. Jean Marie Girukwishaka
mimi mwenyewe nilijua umetoka ule mpira.
akaingia haraka sana, kasi ya kutosha, akapiga cross. Bahati nzuri Hashim golikipa yule akawa amesimama vizuri. Hassan
Nilikuwa naelezea timu hii ya Majimaji wanajirundika pale nyuma, kwa hiyo lazima Mwadui wacheze ile mpira pembeni ili wapige zile cross, vinginevyo hawezi kupata matokeo kwa mchezo ule pale wa kupitia katikati.
Peter Mapunda anamsubiri Aziz, anamwekea hii kali.
Ya
Ukisikia mtu kashindwa kuweka cross ndo hii, hii ndo kushindwa hii.
ilikuwa cross, lakini ndio hivyo pale tunasema fyongo ile.
Azizi Sibo anajiita paka kala mkate, mchezaji wa zamani wa Ndanda Sports Club, wanamtwara Kuchele. Awadhi Abdallah Mfuko. Nonga amekabwa, pasi nyingi anazopiga ni back pass za nyuma.
Ya, kwa sababu ile nafasi ile mipira ile mpenyezo ule hawaupati tena, wamejaa pale katikati wale walinzi wa Majimaji.
Sesema Abdallah, dakika 30, Mfuko ameshaachiwa. Kuna namna wachezaji wa Majimaji wanakuwa na wapa upenyo. Mfuko amekuwa na mwili mkubwa sana Charles,
Ya, ni kweli, lakini ni mwili wa mazoezi, anaumudu.
ameshiba. Umeona hapo anakimbia kama twiga vile, mdogo mdogo.
Ya.
Abdallah Mfuko,
Abdallah Mfuko amekuwa kibonge mwepesi.
mzee Kibonge. Salim Hamis anaikevo, ningefungwa ile goli ingekuwa super sana hii.
Ya. Salim Hamisi kaipiga pembeni kule, lakini hakuwa vile. Lakini bado pale one against one hakutakiwa kupiga, itakiwa aende mwenyewe pale. Lazima angeonyesha vile vitu vile tunasema individual skills au individual activities, vitu kama vile pale, itakiwa apite pale aende, afenti aende apige, lakini akashindwa kupita pale. Vitu kama hivyo ndio vinampa Okwi umaarufu, one against one, lazima atakuacha pale.
Hashim Musa kakaa pale pale, kalamba nyasi, anarejeshewa tena Hashim. Wewe Hashim, wewe Hassan. Hey.
Hashim Musa goalkeeper huyu wa Majimaji.
Unapenyezaje mpira namna ile?
Kama kocha na BP anaweza akakuwa hapa uwanjani.
Aweza kwa watu kwa pressure. Idi Mobi Mfaume. Maka mtu akiintercept tu mpira ule tayari nyumba imeshaungua. Lucas Kikoti. Haya. Haya haya.
Kumekucha sasa. Salim Hamis! He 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 he. We Salim wewe.
Beki ya Majimaji ilijisahau, wakapanda kwenda kushambulia. Salim Musa akapata ile nafasi, lakini ule mpira akapiga ukatoka nje. Hakuwa makini kuangalia lile lango.
Jafari Mohamed amechezewa foul. Umakini wa Salim Hamis na utilia shaka. Nafasi kama zile kwa mshambuliaji unatakiwa kuamua. Papara inaponza wakati mwingine. Mpoki Mwakinyuke. Kapera anacheza, kichwa kinakwenda kwa Arnold Masawe. Dakika 2 zikisalia kwenda 45 za kuhesabu. Ni VPL. Jafari Marcel Bonaventure yena mfuko kabia Arusha.
Lile tackling ile pale pigwa.
Mpoki anaanza nyuma huku amecheza na mpinzani Luhende. Bizimungu anaelekeza njia ya kupita, ameshageuza upande Luhende. Salim Seseme Awad Jean Marie Girukwishaka Abdallah Omar Seseme. Kandanda safi inachezwa. Idi Mobi ana intercept safi. Hassan offside. Anaotea huyu Marcel Bonaventure. Oh!
Marcel Bonaventure tunasema leo ni uvivu, unasimama pale pale, lakini siku zote mshambuliaji mzuri lazima zile tunasema akimbie bure, free running, utoke nyuma kukimbia kwa hiyo kutengeneza zile nafasi, lakini ukisimama pale pale basi inakuwa ni offside. Kwa hiyo akiondoa ule uvivu akajituma, basi anaweza kupata goli.
Dakika 2 zinaongezwa. Mfuko Jean Marie anawekewa David Charles Luhende. Tazama pasi ya Luhende Nonga. Miraj anamwekea po Nonga. Miraj anakwenda pembeni, anamrejeshea po Nonga, anapitisha pasi lakini Jafari ana intercept vizuri. Mgeveka anacheza na golikipa wake Arnold Masawe. Ameshaanza sasa. Luhende, Idi Mobi, Jean Marie anaingiza mbele kule, Paul Nonga ana control mpira. Miraj, oh yes! Move nzuri sana ikianzia upande wa kulia kwa mlinzi wa kulia Jean Marie Girukwishaka. Unamkuta Paul Nonga na anamwekea anamsetia vizuri sana Miraji Athman, 2-2. Dakika 45 zikiwa zinaelekea kukamilika uwanja wa Mwadui hapa. Wanalizombe wanaendelea kudidimizwa chini. Sasa ndio hii kwamba kifo kinakukaribia, unapambana na afya yako lakini wapi? Mwadui 2, Majimaji wanalizombe wameduaa. Oh, oh, oh.
Paul Nonga anaonyesha uzoefu wake, anamsetia mchezaji yule Miraji Athumani, na Miraji Athumani pasipo ajizi akapiga kushoto kabisa kwa lile lango la Majimaji na kumwacha Hashimu Musa goalkeeper wa Majimaji akigaragara asijue la kufanya.
Mashabiki wanasema bado bado, wanaona kazi bado. Mipango imekaa sawa sawa hapa kwa Mwadui Football Club.
Kocha anaweza kidogo akarizika. Hichi ndo ambacho alikuwa hakitaki. Alikuwa anaona kabisa kocha wa Majimaji
Dakika 45 zimekamilika 2-2. Hali inazidi kuwa tete sasa. Peter Mwina, kocha mkuu wa Wanalizombe Majimaji, dhahiri anahitaji kuwapelekea mpango mkakati mzito ili waweze kufuta magoli haya mawili. Soka zuri mimi nimeshuhudia hapa Charles, mechi bora kabisa hii, Mwadui wakiwa wamemiliki mchezo kwa kiasi kikubwa na kuwazidi vijana hawa wa Majimaji Wanalizombe kama walivyoanza, wanakwenda kupiga dua ya pamoja. Wakati huo wachezaji wa Majimaji wao watakuwa na tafakari nini kimewakumba. Mwakinyuke, Hassan Jafari Mohamed, Awadi Fuko, Abdallah Luhende, David Charles Luhende, Ala Nonga, oh! Paul Nonga, uzembe wa defense line ya Wanalizombe Majimaji unampa nafasi, anafunga bao la pili katika mpambano huu kwake yeye, lakini la tatu kwa Mwadui FC. 3-0, 3-0. Dakika bado zipo nyingi, mashabiki wanakwenda kumfuata na kumpongeza, na anawapa hai kwamba asanteni kwa kuja, asanteni kwa kutushangilia. Paul Nonga anaweka bao la tatu. Hii ni dhahma
Yaani makosa ya mabeki, ule mpira waliuacha ukadunda ule. Tunasema kwenye mpira beki lazima ucheze ile first ball, lakini ukisubiri second ndio umemkuta Paul Nonga na kuwa shida kama vile. Lakini alipiga shoot ambayo ilionekana kama alina madhara, lakini likamgonga mmoja wa mabeki wa Majimaji na kubadilisha direction, japokuwa kipa alishaufuata ule mpira Hashimu Musa, lakini akaenda sokoni.
bwana, hii hatari.
Lakini Ilanfya alikuwa ana namna nyingine ya kucheza ile V-pass, na kama angeicheza basi ingekuwa mzuri zaidi kuliko ambavyo yeye amecheza. Alikuwa impossible angle na ni vigumu sana kumfunga goalkeeper Majimaji Hashimu Musa. Taratibu wanaanza, hawana wasiwasi wala shaka ile.
Kennedy Kipepe, Mwakinyuke Mpoki, Jafari jaribu kucheza vijana hawa, anakwenda Ramadhani Kapera sasa. Ramadhan bado anaangalia, anakumbana na msitu Kibiga, Masere Bonaventure. Oh! Goli la kigaidi kabisa linafungwa hapa na Masere Bonaventure. Anaachia shuti kali kabisa, golikipa Aaron Masawe anaambulia kuona cheche tu. 3-1. Mbali na kwamba wako wamefunga goli la kwanza, lakini goli lenyewe ni bora sana.
Nitarajia
Shuti nzuri mno ile Charles Mayaya.
hii nitarajia kwa sababu ukiangalia Majimaji waliuanza wakiuchezea kuanzia golini kwao,
Arnold Masawe golini kule kwa Mwadui, anapanga panga ukuta wake.
au unaweza ukamwachia pale anko naye kwa kupiga vile vile ni mzuri vile vile.
Tusubiri tuone atacheza nani. Free kick hiyo. Arnold Masawe golini kule. Masera Bonaventure yuko pale na Asibo Aziz. Wacha tuone hii. Marcel Sibo anaingiza ndani kule. Referee anasemaje? Mkwaju penalty. Oh! Dakika 83. Majimaji wanapata penalty hapa.
Ali Bizimungu kama amepata pressure hivi.
Nilisema kwamba kuna wakati tafikia Ali Bizimungu atakorofishana na ile safu ya ulinzi. Hii mimi niliona toka mwanzo kabisa. Na nikajua kipindi cha pili kama Peter Mwina ameona haya makosa, Peter Mwina kama atakuwa ameyaona, basi anaweza akatumia nafasi ile ya makosa ambao wanafanya mabeki wa Majimaji.
Nyuso zao zimepata matumaini Majimaji, na atapiga Marcelo Bonaventure, sina doubt na hilo.
Yaani naisikiza na rasta na yeye.
Nani mtazame Kennedy Kipepe amepiga magoti, unajua maana yake nini Charles? Anaomba Mungu
Ya naomba Mungu wake kwamba Mungu nisaidie niweze kufunga ile goli.
kwamba Mungu Mwenyezi tusaidie. Marcelo Bonaventure yuko pale. Bonaventure! Huyu Marcelo Bonaventure amegeuka kuwa jambazi. Inabidi umpitie mbali huyu, la sivyo atakudhuru.
Yeah.
Lakini Majimaji ameshindwa kumpitia mbali, Amini Mwadui ameshindwa kumpitia mbali. Anaweka kambani goli la pili kwa Wanalizombe Majimaji, na yote anafungwa na yeye. 3-2. Sasa bila shaka watarejea mchezoni kwa kasi kweli kweli. Dakika 5 zikisalia, mpambano wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara. Superstar wa Wanalizombe Marcel Bonaventure ni mpigaji mzuri sana wa mikwaju ya penalty. Amedhihirisha kandanda imeshaanza tena. Mwadui 3, Wanalizombe Majimaji 2. Wanatoka nyuma hawa, mdogo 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 wanasogea.
Yeah.
Wacha tusubiri tuone dakika 90 zitamalizika vipi.
Ya, kama vile dharau ambayo wanaionyesha hii timu ya Mwadui, kwa sababu magoli yao yanapatikana mapema sana, kwa inabidi wawe makini sana, lakini mashambulizi waliyapunguza.
Banga anamwekea Chazi Lamfia. Lamfia anaifinyia kwa ndani. Kipepe Kennedy maombi yake yamejibu. Maka alipiga magoti kabisa.
Ya kumwomba Mungu.
Mgeveke Joram. Mpira umetoka huo.
Ya mkongwe huyu kausogeza sogeza paka umetoka. Sasa kama Mwadui wasipokuwa makini wakitoka draw itakuwa ni historia.
Kibiga Jafar anamwekea Mpoki Mwakinyuke, anaingiza cross ndani kule. Oh! 3-3. Oh, no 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 no, hapana. Hapana, sio goli. Aziz Sibo ameokosa.
Yeye mwenyewe anacheka kwa masikitiko, sio kwa raha ile.
Ingekuwa maridadi sana. Ah! Macho yangu mimi nikahisi ni goli, kumbe hapana.
Yeye mwenyewe kajishika kichwa, aamini kile kilichotokea.
Huwezi kuamini Charles.
Ya kwenye uchambuzi niliulizwa ile nini wafanye Mwadui nani Majimaji, nilijibu makosa ya mabeki wa Mwadui wakiyafanyia kazi basi wanaweza kupata matokeo. Ndio kama unavyoona hivi imekuwa vile vile, makosa yako mengi sana upande wa mabeki wa Mwadui, na hata kocha wao Ali Bizimungu unamwona mara kwa mara anakuwa akiwafokea fokea.
Mwadui wamepanic brother. Ukisikia watu wamepanic ndio hii, manake watu wanakuja. Hao wako namna hii, wa moto kweli kweli. Wanalizombe Majimaji wapata nguvu sana, na dakika 3 zikisalia. Mpoki Mwakinyuke.
Ni timu yenye nidhamu sana hii Majimaji, sifa zimwendee kocha wao. Ya mechi imeisha, lakini tumeona kipindi cha pili Majimaji wakiamka kutoka usingizini na kulisakata kabumbu barabara na kuweka pressure kubwa katika uwanja huu hapa. Ni vitu ambavyo vya kufurahisha, japo timu ya Majimaji imefungwa, lakini timu ambayo yacheza mpira mzuri sana. Vile vile kwa Mwadui kilichowaokoa kwa siku ya leo yale magoli ya mapema, lakini kama wangechelewa wakasubiri la salama, basi mambo yangekuwa mengine pale uwanjani.
Katika vitu ambavyo vinashangaza kwenye msimamo, Charles, Mwadui alikuwa nafasi ya 13 akiwa na alama 20, kupata 3 na kuwa 23. Sasa wanakwenda nafasi ya 10, wanapanda nafasi 3,
Timu zimebanana banana
na ni jambo ambalo linakuwa ni zito, maana timu zina amepanda nafasi 3 hivi sasa
kwa jinsi mbanano wa pointi ulivyo.
Mwadui. Na ukiangalia takwimu, mashuti ambayo yamelenga lango ni 3-3, ambayo ya kulenga lango ni 6-2, kona ni 1-3, fouls ni 4-6, offside Zimefanyika 4-8, kadi za njano ni 2-1, hakuwa na kadi nyekundu. Miliki wa soka Majimaji wamekwenda juu asilimia 52 kwa 48, lakini wamefungwa magoli 3-2. Na hivi sasa Mohamed Mohamed yuko chini kule anazungumza na makocha wa timu zote mbili. Hebu twende kule tusikilize hisia zao, kila mtu akiwa amepata matokeo namna yake. Majimaji wamepoteza, Mwadui wakiwa wameshinda.
Dimba la Mwadui Complex nje kidogo ya mji wa Shinyanga, Mwadui FC wakifanikiwa kuutumia vyema uwanja wao wa nyumbani baada ya kupata ushindi wa bao 3-2 dhidi ya Majimaji FC kutoka kule mkoani Ruvuma katika mji wa Songea. Hapa nipo na makocha wa timu zote mbili, lakini kianza na kocha wa timu ya Majimaji Peter Muina, atuelezee kwa uchache tu alichokiona kwenye mchezo huu wa leo na performance ambayo timu yake ambayo imeifanya. Kocha, umepoteza kwa mara nyingine tena mchezo wa ligi, Majimaji imeshindwa kufanya vizuri na iko katika hali mbaya. Nini shida ambayo inaikumba Majimaji inashindwa kupata matokeo mazuri licha ya kucheza mpira mzuri ambao tunauona uwanjani?
Kwanza sina budi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha Shinyanga salama na kumaliza mchezo wetu salama. Sisi tulikuwa tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunapata pointi 3, lakini matokeo yake nafasi ambazo wenzetu wamezipata wamezitumia, na sisi nafasi tulizozipata ndio hizo tumezitumia, tumepoteza tena mchezo. Lakini mchezo wa mpira una matokeo matatu: kushinda, kushindwa na kutoa sare. Kwa hiyo sisi tunakubali tumepoteza mchezo kutokana na nafasi ambazo sisi tulikuwa tumezipata kuto kuzitumia vizuri, wenzetu nafasi walizozipata wamezitumia vizuri. Kwa hiyo ndio mchezo wa mpira ulivyo.
Majimaji, taarifa zinazopenyezwa mara kwa mara ndani ya timu hali si shwari kutokana na migogoro ya ndani kwa ndani baina ya wachezaji na uongozi. Unadhani hii kitu ndio kinaitafuna Majimaji inashindwa kupata matokeo katika michezo yake?
Inawezekana, inaweza kuwa ndio hicho au kisiwe hicho, kwa sababu mchezo wa mpira una mambo mengi sana. Viongozi, wachezaji, technical bench, kama tunakuwa hatuna muunganiko mzuri, kwa hiyo timu inakuwa haiwezi kufanya vizuri katika mashindano.
Ligi inaelekea ukingoni, zimebakia raundi chache tu kuelekea mwisho wa msimu. Unadhani unaweza kainusuru Majimaji kubaki kwenye ligi msimu huu?
Kwa kweli msimu bado hujaisha. Sisi tutasema tumeshuka daraja baada ya ligi kumalizika, lakini sasa hivi bado mapambano yanaendelea mpaka dakika ya mwisho.
Asante kocha, nikutakie mchezo mwema kwenye michezo inayofuata.
Inshallah, amina. Asante sana.
Huyo ni kocha Peter Muina, yeye ni kocha mkuu wa timu ya Majimaji. Kwa sasa amekuja kuiokoa timu yake kama mara zote ambazo huwa anafanya, huwa anatoka, lakini timu inapozidiwa huwa anarejea kuokoa kikosi chake. Lakini kwa sasa niko na kocha Ali Bizimungu, yeye ni kocha mkuu wa Mwadui FC. Kocha, hongera. Ugumu ulikuwa wapi hasa katika mchezo wa leo, hasa katika kipindi cha pili ambapo timu yako ilionekana kama inapoteana, ile kasi iliyokuwa nayo kipindi cha kwanza hatukuiona?
Mnaona mchezo ni lazima pawe mapungufu fulani ikitokana na wachezaji kwa kuchange timu. Nimemtoa ndani Salima kwa anacheza vizuri, kumuingiza Charles akapunguza nguvu, pressure ikashuka kidogo. Kumtoa kapteni Awadhi, kumtia Kabonda pia haijakuwa tena vizuri, na kumekuja mapungufu fulani. Kilichobaki kwa timu yangu, tulikuwa na shida ya side ya kufunga magoli. Hivi nimekosoa kidogo, tunafunga magoli sasa. Kilichobaki ni kuwapatia rhythm. Maana tukifunga goli tuzidi kupanda juu. Sasa tukifunga goli pressure inapungua kidogo. Ndio nimebaki sasa kutengeneza hiyo kitu. Lakini mambo timu iko vizuri, kumiliki mpira, kutembeza mpira vizuri sana. Kilichobaki sasa ni kutia speed sasa kwa mpira. Sio tufate ginzi na opponent anacheza.
Nafasi ya ulinzi tumeona kama ikilegalega ikifanya makosa ya mara kwa mara ambayo machache yao yameweza kuleta madhara na penalty imepatikana, lakini endapo Majimaji wangekuwa makini wangeweza kutumia nafasi ambazo walifanya makosa, lakini Majimaji wakashindwa kuzitumia, ikawa almanusura kwa upande wako. Kuelekea kwenye game inayofuata, kwenye nafasi yako ya ulinzi ambayo haikuwa vizuri kwa kiasi hicho, hususan kipindi cha pili na kipindi cha kwanza pia, utafanyaje ili uweze kufanya vizuri kwenye mchezo unaofuata na kufuta hayo makosa ambayo tumeweza kuyaona hii leo?
Makosa sio mengi sana, japokuwa tu ginzi nimekuelezea ni kuwa tukifunga goli huwa confidence inakuwa nyingi sana, wanapunguza nani speed ya mchezo. Ijapokuwa ni mambo kidogo kukosoa tu, sio mambo makubwa sana. Kikubwa kukosoa kwa timu kuwa namna ya kufunga magoli. Sasa goli zinapatikana ni kuchange sasa mind zao, kusema kama dakika 90 ndio mechi imeisha, sio kusema kama goli ndio inamaliza mechi. Hapana, tukifunga goli tuongeza nguvu ya kutafuta goli nyingine, kusema tufunge goli nyingi ndio kimebaki sasa, sio tukifunga goli tuongeze confidence kama mechi imeisha. Mechi ni dakika 90.
Asante kocha na hongera kwa ushindi wa leo.
Asante sana, karibu tena.
Huyo ni kocha Ali Bizimungu akiweza kuongea kwa ufupi tu tathmini ya dakika 90 za mchezo wa leo ambao ameweza kupata ushindi wa bao 3-2 dhidi ya Majimaji FC. Langu jina ni Mohamed Mohamed, nikurudishe kwake Baraka Mpenja aweze kutufungia matangazo jioni hii ya leo.
Makocha wa timu zote mbili wakiwa wameeleza kwa kifupi namna ambavyo wameona kikosi chao. Mimi naitwa Baraka Mpenja, mwenzangu Charles Mayaya. Dakika 90 zimemalizika mchezo wa Vodacom Premier League, Mwadui 3 Majimaji 2. Mpaka wakati mwingine.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.